Akamwambia ndiyo. Safari moja alipita mtu mmoja mbaya, na akizungumzwa mbaya si lazima awe mchawi. Taruku swala, itu lilokuwa halitaki kuswali. Ikiwa hataki kuswali au mwenye kuacha swala, akaangalia tu ile hali, ameondosha baraka. Sikwambii leo una mke kuswali hataki, huyu mpita njia tu hali hii. Leo una mke kuswali hataki, eti unakwenda kumwambia shekhe, bwana nimfanye nini mke wangu maana kuswali hataki. Kwani unapotaka kufanya naye mapenzi unamwambia shekhe kwamba nikamfanye saa ngapi habari ya ndani ya mapenzi yetu? Kuna mambo mengine yanakashfa. Mkeo mwenyewe anaenda kuuliza nimfanye nini mke wangu hataki kuswali. Haya mambo mengine hata hayaelekei bwana. Ukija ukajibiwa utakuja kuhamaki. Shekhe atakwambia mlete kwangu nitamfundisha kuswali, utasema kakwambia kwa uzuri tu mlete kwangu ala, unaruka. Umetoa rai na yeye anakupa rai. Nifanye nini mke wangu hataki kuswali? Mlete nyumbani mimi nitamfundisha kuswali. Utamwamini umwamini, utaona atamfundisha kuswali wao vipi? Ehe, ndio kishakwambia si shekhe. Atamfundisha kuswali, mpelekee. Hapo utakuwa mgumu eh? Jicho. Kwa hiyo kuna watu wameharibu ndoa zao kwa sababu ya macho ya nje, macho ya zinaa. Wanapenda kuangalia huyu mara mwingine, na ndo mwanamume akaambiwa kwa kutokana na kulivunja jicho kasi yake ya ubaya, fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulatha wa rubaa, oeni wanawake ambao wanakuripueni macho yenu na nyoyo zenu, mkiwaona mnapenda. Lakini sifa hiyo imekuja kwanza mtu akubali fikra ya dini ndo utachagua kizuri. Ukiwa huna fikra ya dini huwezi kuchagua kizuri. Wanokupendezesheni mkiwaona mnapendezeshwa, ina maana lazima uoni uwepo. Lakini dini ndo la kwanza, uione dini kabla ya umbile. Kwa hivyo kwanza, kama yatakupendezesha macho na miguu utaumia. La kwanza ukiangalia uangalie dini, ndicho ambacho cha kwanza kukupendezesha. Halafu bodi yake muoe kuanzia wawili, watatu mpaka wanne. Leo aya kama hizi zinakuja, makafiri wanawashawishi wanawake, au wanawake baadhi yao walokuwa wajinga wanawashawishi, kwani nasi mbona haturuhusiwi kuoa nne? Nyinyi kimaumbile hamfai, kwa sababu jicho la mwanamme ndo lina hatari zaidi kabla ya jicho la mwanamke. Ndio, jicho la mwanamme ni jicho la kuchagua, ndo la mwanzo kuchagua, alafu ndo linafuata la mwanamke. Jicho la mwanamme kila wakati welitizame tu, linachagua tu namna hiyo. Kama hukulivumilia utawamaliza ulimwengu mzima huo wote, utataka wawe wake zako kwa balaa. Na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema, amelitaja jicho kwa sampuli mbalimbali, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisaa, wamepambiwa watu wanaotajwa hapa, watu wanaume, vigogo, vidume, kupenda wanawake. Hili hawajizuii, labda we mgonjwa, maana ni jambo liko ndani ya maumbile. Kupenda wanawake ndo la mwanzo lilozungumzwa, tena ikaja watoto na nini, lakini kupenda wanawake. Ikiwa mwanamme itategemea utapenda kwa njia ya halali au kwa njia ya haramu, mawili hayo hutoki hapo, huna nafasi nyingine hapo.
Utapenda kwa njia ya halali au ya haramu? Ya halali wawili, watatu mpaka wanne. Ya haramu mvurugiko tena hapo, nani njoo, nani njoo, twende yule njoo, twende huku njoo.